Na hujuma hizi hamuifanyii kampuni hii ya China, mnajifanyia wenyewe. Leo usiku mmekuja hapa mmebomoa, mmeanza kuwaibia. Leo usiku mmekuja hapa kubomoa, kuja kuiba. Mwizi wa kuja hapa Nyahiti hawezi kutoka Geita. Mwizi wa kuja kuiba kitu hapa Nyahiti hawezi kutoka Shinyanga. Mtakuwa ni nyie wenyewe tu, wale ambao hawapendi maendeleo ya wanamisungwi, ya wananyahiti. Sasa unaona hawa watu wanahitaji kujinunulia chakula, wafanye kazi yao hii waimalize, si tupate maji. Wewe unakuja kuiba fedha zao, alafu unawaacha hawana fedha, alafu watafanyaje hii kazi? Hao wako hapa wanajua Watanzania ni marafiki, na nyewe mnajua Tanzania na China ni nchi rafiki. Lakini mmekuja mnaanza kuwavuruga hawa kwa kazi ambazo wanazifanya, tena kwa uhakika mnataka wakasirike warudi kwao, mradi ubaki usifanyike kazi, ili wananyahiti wasipate maji, wanamisungwi wasipate maji. Kwa nini amkasiriki wanamisungwi? Watu wa namna hii mkawasaka miongoni mwenu, muwakamate na kuwachukulia hatua kali. Sasa naliagiza jeshi la polisi, ili mradi taarifa imeipata, shughulika kuanzia mchana huu kuwatafuta wote. Anza na walinzi wanaolinda hapa, lazima hao wanatoa taarifa, nyumba ya kulala ile, nendeni. Wewe mtu wa Geita atajua nyumba anayolala Mchina hapa saizi, kama sio sisi wenyewe. Kamata wote. Kamanda polisi upo? Kamata wote. Na wananchi msaidie kueleza hapa mwizi ni fulani, watakwenda kuchujwa huko kwa polisi. Shughulika wote, kusanya wote, peleka kituo cha polisi, alafu chuja mmoja baada ya mwingine. Mwizi utamjua tu, na nyie wote ni maarufu kuwajua wezi. Hatuwezi kuwa na watu wanaovuruga, wanaotujengea miradi ambayo wananchi wanahangaika, halafu waendelee kuhangaika. Maana yake huyo anaihujumu pia na serikali ishindwe kukamilisha mradi wetu, halafu wananchi wailalamikie serikali. Hatutakubaliana na wewe popote ulipo. Kwa wananchi, mwenyekiti, mtendaji wa kata, diwani, kamati ya kijiji, serikali, kamati ya serikali ya kijiji na wananchi mmoja mmoja, tuambieni nani mwizi, tushughulike naye. Tunataka mradi ukamilike, au warudi wakafanya miradi mingine, hapa tuachie maji. Leo kama tunaanza kuja hapa tunabomoa, ni hatari, mtakuja kuiba mashine ya kupuliza maji kwenda Misungwi nyie. Msikubali. Viongozi wa chama msikubali. Hao wanahujumu ilani yetu.
Mradi huu kama alivyosema wenzangu unaharimu takriban shilingi bilioni 12.85 ambao kwa kiasi kikubwa utafanya mambo yafuatayo. Kwanza, unajenga ujenzi wa kituo cha uzalishaji na kutibu maji, ulazaji wa mabomba kwa umbali wa kilomita 53.7, ujenzi wa matangi mawili ya kuhifadhia maji yenye ukubwa wa lita 600,000 na 300,000, ujenzi wa kituo cha kutibu maji taka, ununuzi wa gari moja ya kunyonya maji taka, ununuzi wa gari moja la Toyota Land Cruiser pickup, ununuzi wa pikipiki mbili, pamoja na ujenzi wa ofisi ya mamlaka ya maji pamoja na nyumba za watumishi wawili katika kituo cha uzalishaji maji, ujenzi wa maabara ya kupima ubora wa maji na karakana ya matengenezo. Mradi pia utaunganisha kaya 2158 katika mfumo wa maji pamoja na kuwafungia mita za maji pamoja na ujenzi wa vituo 13 vya kuchotea maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu unatekelezwa na kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation ya China chini ya mkandarasi mshauri Egis ya Ufaransa. Aidha, mradi huu unasimamiwa na mamlaka ya maji la jiji la Mwanza kwa niaba ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba niwahakikishie wakazi wa mkoa wa Mwanza na miji inayozunguka Ziwa Victoria kuwa Wizara ya Maji imedhamiria kwa dhati kabisa kuhakikisha kuwa tatizo la maji kwenye ukanda huu na maeneo mengine ya nchi yetu inakuwa historia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna miradi mingi sasa hivi inaendelea. Kwa mfano, mradi unaochukua maji kutoka Lake Victoria unapitia Shinyanga, unakwenda Nzega, Igunga na Tabora, Ambao wenyewe unaharimu takriban shilingi bilioni 605 na uko katika hali nzuri na tunategemea utamalizika mapema mwaka 2020.